I mean, yeah. This is not pro studio. Yo. Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara. Sauti taki hasara. Amka ngware na ufanye biz. Sani kamali na roll na riz. Piga puff tatu na grind kwa streets. Na kula ndazi ni just one piece. Kubonga ni biashara. Sauti taki hasara. Yo. Ngori, nikidai bonga mingi nika caption, nikidai kuwa stingy nika ration, nikitamani watu wengi nika nation, nikijipata na kadenge ni attention, na bado kuna vitu mingi sita mention. Sauti dai hasara. Ngori, kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti dai hasara, kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti dai hasara, kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti dai hasara, kubonga ni biashara.
Ni aje wasee, ni Alberto Maisha States. Sauti iko kidogo inaipotea potea. Ni asubuhi bado mapema. Sasa niko na AC hapa. So leo na do job karibu na kuna place fulani sio Somali Mall. Jina yake originally inaitwa Karmel, Karmel. Karmel, kama Camel lakini ni K. Karmel Mall. So na do job hapo hivyo. Niko pia huko jana kwa acha leo ni record hiyo trip yangu on my way nikienda huko hivyo itakuwa poa hivyo ndio for memory sake. So tunaenda hivyo leo. Itwa Karmel, iko Minneapolis. Place inaitwa Lake Street na nimesahau hiyo street bana. Sahau kabisa. So niko huko leo. Job inaanza 7:30 hivi. So nimeona juu niko hiyo round ya kwenda hivyo ni record hii session hivi quiet and peaceful before vitu zikuwe. Siku expect sun itakuwa bright hivi asubuhi, lakini well, itabidi tuende na sun basi. Ni place fulani ilianza kama mchezo tu hivi, ilikuwa kama building alafu Wasomali waka rent ma spaces hivi. Ni kama Garissa Lodge basically. Kuna unaweza buy samosa huko, kuna ma restaurant, kuna ma shop, cologne, kila kitu yani, kila kitu. Kuna mosque kwa on top kabisa, ile top of the building. So ni place iko very busy in a sense. Siku expect ku make video leo, lakini mwana juu it's a different job, ni poa ku document hiyo different job. Nimekuwa job moja karibu one month. Jana na leo ndio wamenituma hii place. Labda namaliza leo pia. Wana fix ka bridge hivi. Kutakuwa windy leo kiasi, very windy. Bado tuko summer, summer hours. Itakuwa windy kiasi. So pretty much najua direction nafika huko hivyo flawlessly, lakini na try ku make sure that barabara imefungwa, so lazima nipite mashoti shoti kidogo. Job mpya. Yani this year nikienda, kuna hii barabara hapa hivi kwa under construction, haijamalizika bado. Ona hizi ndio inaanzia hapa sasa, hapa ndio construction inaanzia. Na kuna truck inakuja hapa hivi.
Kwa shoulder. Hii ni place construction site. Nachukia hiyo una drive place si barabara ifai kuwa original. Gari ndogo haiwezi feel, lakini truck mazee unaifeel ni aje? Wow. Barabara iko rough ni aje? So ile barabara the other side is under construction, wamefunga hii hapa hivi, wamefunga ile, so tuna share. Unaona mimi niko kwa shoulder hapa saa hii. Wame redirect traffic kidogo, lakini karibu iishe. I think tuta switch over. Sijui lini, kama watamaliza this year ama itakuwa project ya next year. Barabara ni rough. Oh my goodness. Finally. At least hii place ni smooth kidogo. Hapa wameweka lami kidogo. But itabomolewa hii yote. Hii ni temporary tu, ile ya kudirect traffic. Itaibomoa yote. Ya asubuhi bwana, sina story mob. Nataka kufocus na hii construction site kwanza. Toke hapa. Hii bado hajamaliza, wameirepair lakini hajamaliza hapa bado. Hizi ni zile barabara za concrete. Wameweka ma patches kwa hiyo concrete kidogo, alafu atakam kui level out baadaye. Sasa hii bado iko rough rough. Alafu kuna magari leo ni aje? Oh, ni 7 already, no wonder. MBE wamebring ma truck tena kuchukua zile ma leftover, hizo mchanga zimebaki kando kando. Hivyo barabara inaisha. So last weekend nilisafiri na familia. Nilienda na gari mbili, kulikuwa na wife na watoi wawili na speaker zake na microphones zake, mimi na mtoi ule second born wangu, first born wa wife, second born wangu, tulitravel pamoja. But because nilikuwa na yeye singe record video, so unfortunately siku record video ya kwenda up country. Niona itakuwa disrespectful kama nina mtoi kwa gari alafu ni make video. Inafaa tukuwe tuna bond na yeye, unaona, tukaa hiyo. So na apologize, siku make video ya weekendi hiyo travels, but takachap tu story ingine. Imekuwa a little bit crowded na hizo ma video siku hizi. Activities ni mingi. Kuna mabest yangu wengi sana a graduation yao, yani wasome graduate sana hii this year. Most of my friends' kids wame graduate.
Yani so far kuna niece wangu 1 2 kama 6, imagine, since May. Sasa nimekuwa na shughuli ya vitu ni mob sana by the way, vitu ni mob sana. Shughuli ni mingi sana. Na pretend kana najua mahali naenda. Kind of najua but siko sure. I need GPS, I don't think so though. Oh, free world. Tuna come job leo. Yule dem alinigonga bumper. Mpaka leo sijaifix hiyo bumper usikii. Mazee na apologize kwa video, tunaenda east. Najua iko east sahi, so haitakaa poa sana kwa ile front view. Nimekuwa hii job leo nikasema acha tu ni document. So tulitravel na mtoi weekendi. So sikuwa na ile time ningerecord. I was thinking about recording, nifikiri labda nda travel peke yangu, ikabidi ile gari moja ikajaa. Niambia wife tuende na van, mimi nime drive van alafu yabeba watoi. Last minute aka change mind, akasema anabakisha mtoi mmoja ku make sure like daddy is coming too. No. Akameniwekea mtego ati nikaa na mtoi nichunge mimi. Niko na saka na mtoi kwa gari, hakuna haja kurecord video because ita interfere na hiyo story yake, naona itakuwa poa sana hivyo. Niko na yenyewe si poa kurecord video na niko na mtoi tuna catch up tunaongea. So hapa kuna construction nyingine pia hapa. Hawajaimaliza. This year yani sijui ni aje. Hii barabara yote hii kwenda hapa kuna construction. Kuna hii section, kuna ingine mbele, kuna ingine nyuma. Niliwaambia Minnesota hapa hivi every season kuna construction. Yani outra ku maintain barabara isiharibike sana. So kama ina need repairs, wana attend to it haraka haraka, alafu ndio isikuwe yani really bad bad. Na mostly hizo happen kama weather ni poa, kama sahii tuko summer. Kuna cloud kidogo imefunika jua, which is a good thing. So na hapa kuna construction pia. Kuna hizo ma yellow cones. Sijui kama zinaonekana hata sijui kwa sababu kuna tunaenda tuna face sun directly. Nika finishing touches naona huyu msee ako hapa hivi. Finishing touches hapa. Sijui ni shimo, sijui nini ama ni tunnel wanatengeneza hapo hivyo. So mimi naingia hapa hivi. Nimekuwa mashambani for a long time this season. Sijakuwa tao tao. So at least leo na jana nafanya kazi Minneapolis. Hata mtu yeye alisema hivyo by the way, alisema ati daddy, oh finally we're back to civilization. Sijaisikia kitu kama hiyo before. Sema atakuwa na difference ya countryside na nini na tao. Unaona? Before hakuwa naiona. Alikuwa tu anasafiri tu analala tu, unaona? Tuliongea though, tulibond bond kiasi. Mimi na appreciate juu mtu yeye anakuwa mkubwa. My son is turning 12. Huyo ni yule mkubwa na wife. Alafu kuna mmoja na turn 10, alafu 3. So 12, 10, 3. Angalia hiyo distance bana between 10 na 3, 7 year difference. But ule chukua my most time ni hiyo 3 year old. Man, ako.
Got two by the way, ana turn 3 this year. But musema muenda ahead ndio nizoee. So naenda hapa Karmel, Karmel. Hiyo shunumsa toka wapi mbio mbio hivyo? Hope msiget traffic mingi. Leo ni nini? Rush hour. Asubuhi bado wasio wanaenda job. Nikaa 7, vile hii job inaanza 7:30 juu ni neighborhood, unaona? Kama ingekuwa siku ya kawaida ningekuwa huko by 7 by now. Unaona? So well, what do you do? What do you do? What do you do? Oh, kuna traffic hapa kiasi. Hii ni vile ya kwenda to job. Ilikuwa last minute ni record, nikaona hata tu record. Karibu iko video Al Hal. Nikaona Al Hal mu postingi regularly sana huko. So nikaona acha tu ni tupe hapa hivi. So nafaa ni exit hapa hivi. Exit only. So hapa highway County Road 25 ndio na exit hapa hivi. Naenda towards Minneapolis. Barabara imefungwa sasa napitia pitia hapa hivi. Otherwise ningepitia barabara ingine, ni vile kuna construction inaendelea huko hivyo. So hii ni kama detour. Hii place inaitwa St. Louis Park. Mahali kuna ule meya anaitwa Nadia Mohamed. Ni Msomali, mama. Ako TikTok, mtafute mtamuona. Yeye ndio meya wa hii tao. Ako na experience, amefanya job huku hivi for a long time. Amefanya job yani kama alikuwa huku for I don't know how many years. Red light, red light, red light. Karibu nipite vibaya sana. Nafikiri nachelewa. Ya lazima nipitie hii barabara juu route yenyewe mazee. Chini niko how far? Pillsbury Avenue Bridge. Pillsbury Avenue. Inaitwa hivyo Pillsbury. Pillsbury. Pillsbury Avenue. Tunaenda east tena. Last year tulikuwa hii job, na hii building ya white, sijui kama mnaiona, kaida show kwa nini. Tulikuwa hapa job la, I mean earlier this year, February this year. Sasa hiyo washajenga mahao already. Ni kama mixed use, itakuwa chini kuna maduka alafu juu ni residential. So ni ile mixed use commercial real estate. Ile kuna retail lower floor alafu upper floor ni ma residential. So ukitaka kubuy kitu unateremka tu chini unaenda kwa store. So convenient. Wana allow hivi kwa hizi ma city because space imekuwa limited. So they allow for mixed use real estate, commercial real estate. Itakuwa either ikuwe apartment yote, lakini mimi I don't know, maybe preferably naweza fanya, yeah, mixed use ni poa though, ni poa. Because unakuwa na two things, yani when you enter the building, alafu hiyo mpaka iko na parking lot, ile wameweka gorofa ya parking lot. Unaona kuna hiyo gorofa hiyo. Am I going too fast ama niko sawa? Oh. So hapa ni Minneapolis hapa. Karibu na ile lake famous ile inaitwa Lake Demarcus Carr. Lake of the Isles na Lake Marion. Ni Marion ama kitu hiyo? Harriet, sorry, Harriet. Napita hapa juu kuna barabara imefungwa the other side. So I have to go through this place. Kuna vitu mob kwa hii gari zina shake shake.
Nini nini hiyo? Charger nini? Ni tricky sana kupitia hizi ma downtown because una hope tu hakuna major traffic. A little bit tricky. Blue line, B line, ama ni B line. Kuna basi hapa mbele, ile Metro Transit ile kuna trailer na ikawa basi mbili zimeshikana hivi, inakuwa mrefu kidogo. Hope tuta move bana. Naenda hapa mbele kidogo tu. No, hapa ni downtown. Today is a little bit windy, alafu a little bit chilly. Si sana vile. Temperature ni nini? Acha nione leo ndiko ngapi leo. Temperature itakuwa 20 degrees, high 27 Celsius. So leo ni a little bit chilly, cloudy, mpaka tutakuwa na high temperatures on Monday, Sunday na Saturday. Tumekuwa hot vibaya, naona. The last 2 weeks, wacha tu wewe. Extremely hot. 35, 39. Hii ni Celsius by the way. Mtaelewa, mtaelewa. Fahrenheit hiyo convert. Nimeanza kuswitch siku hizi, nimeanza kutumia Celsius because mi ni Mkenya anyway. Nimezoea hivyo. Though sijazoea, sikudanganyi. Life yangu ilichange sana. Nilikuwa natumia kama kilometers, meters. Siku hizi ni inches, feet, miles. Tricky. So ukiingia hapa downtown Minneapolis, hii barabara hii, unaona hii line hii ni ya basi peke yake. Unaona? Basi peke yake. Bus lane. So huwezi kanyaga hiyo line kabisa. Wame preserve bus only. Wakianza hivyo in future watabuy train maybe. I don't know which is which. You know, preserve hii line hapa, hii ni ya basi peke yake. Unatoka hiyo barabara only when you're turning, lakini mostly ni ya basi pekee. Ndio ikuwe flawless. Na plan kuendesha hizi basi December. Nataka niende ni upgrade license yangu nikuwe na passenger endorsement, alafu niendeshe Metro Transit, nikuwe na hiyo experience pia. Ndio ile kama hakuna job truck na park truck. Unajua truck yangu imeanza kuzeeka. Si mpya sana, ni kama 6 year old sahi from 2020. 6 year old sahi. So nikitaka kuwa na longevity ni poa kama nini weather iko extreme na ipark siendeshi, alafu weather ikiimprove. Wow. Hizo ni zile ma manholes go everywhere. So weather ikikuwa cold sana na ipark, ikikuwa warm kidogo na juu sitaki kuwa na maintenance issues kwa winter. Kama truck iko mpya iko sawa, kama ikianza kuzeeka mazee, hizi ma maintenance unnecessary zina increase. Umeona? So nimeona either niende, siwezi enda over the road sahi because my kids are young, lakini in future ndabuy truck ya over the road tena, tarudi back over the road. Alafu for now ndachukua license ya passenger endorsement na ni tonga passenger endorsement na I don't know what else. Ni hiyo tu. Niko na beba watu nini Pillsbury. Nini imedunda? Something is moving. Allah, wamechange up ama nini? App imechange kidogo inakaa different. I don't know. Ili update usiku. Ziko more brighter na kila kitu. Like a little bit different. I think ili update jana. Slightly different, slightly too.
Hiyo basi naipita saa hii. Basi. Redio imeanza ku sasa naongea hapa. Labda ndakuwa station hapa Minneapolis. I don't know yet. But labda ndakuwa station hapa. Ndachukua hii station ya Minneapolis hapa. Ni karibu na home. Ama niende airport. Ah, paruko ni mbali sana. Something tu kunini ku keep busy na ku maintain truck yangu ikue isikuwe na shida mingi sana. So basi I think inaishia hapa. Bus lane inaishia hapa. And one way. Yeah, I think so inaishia hapa. Pillsbury. Pillsbury. Naingilia hapo Pillsbury. Hii ni South S Bryant, South Bryant hapa. So hii neighborhood yoga hapa itwanga Uptown. Kwa sababu kuna do kiasi. Ukivuka tu this street inakuja hapa. Hata si bado si I think ni, yeah, I think maybe ni hapa Lindell. Ama a little bit next. Kuna mahali yani kama Uptown ni east side, alafu after Lindell maybe street 2 blocks hivi, alafu inakuwa cheap neighborhood. I don't know. Zip, different zip code. In Minneapolis, everything in Minneapolis bado. But kuna one side ni uptown, the other side ni sijui nisemaje. Uptown ni a little bit ghetto, a little bit. Si vile, ile tu kiasi, yani ni ile things are more expensive on this side of E Street. Alafu kuenda maybe hapo mbele hapo, maybe Pillsbury, kuanzia Pillsbury kwenda east inakuwa a little bit. So hapa ni west, huko ni east Lando. Slightly cheaper. So nikienda nikilodiwa napitia hii barabara nipande hivi juu. Na hii itakuwa baadaye. Maybe ndio make a video. Maybe ndio make video, that's for sure. The second trip maybe. Twende, twende bana, twende. So nakaribia hapa job, kuna a couple of lights, maybe two lights alafu naingia. Hapa ni West Lake Street. Hii place ilikuwa Koinange kitambo, ilikuwa famous kama Koinange kitambo. Ilikuwa very famous. Oh yeah, 35W. So 35W ndio ile pale mbele, kwenda the other side inakuwa a little bit different. You can't tell lakini anyway, na make video baadaye, hopefully kama napata time na make video baadaye. Alafu na show exactly what I'm saying. Sa ita make sense, won't make any sense sahi. So hii ni Pillsbury kwa hii light hapa, naingia hapa kwa hii light. So hapa ni Karmel Mall. Karmel. Pillsbury Avenue. Light ni green but siwezi ingia. Job site iko hapa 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 hapa. Kana toboa. Iko quiet sasa, itakuwa busy baadaye. Man, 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 man. Come on, drive, drive. Come on, driver, drive, drive, drive. Na sneak in kwa hii nini hapa, na sneak in hapa hivi. So ndio hapa hivi, hapa ndio Somali Mall. Pillsbury Avenue Somali Mall. Naelewa? So nakuja nigeuke hapa hivi. Naambia hawa no parking hawatasikia, watakuja wa park tu bado. Hii ni exit, unaona exit, do not enter. Hii ni exit. Wako na underground parking. Ilibidi.
Hii building imekuwa modified sijui how many times, by the way. Imekuwa modified sana sana sana. Nimeturn haraka hapo naona. Kengekuwa baadaye sasa ushakuja hapo itakuwa difficult kuturn. Acha nifungue dirisha nione mahali naenda. So na back up. Kilodio ni lodio kama nimeenda.
Did he tell you this is going to Rosemont?
You go to
Going to Rosemont now?
Rosemont? Where? No, didn't tell me.
Oh, not to the same place.
Rosemont? No problem. So where is that?
Marietta, Martin Marietta and Rosemont.
Marietta? Rosemont?
Yep.
Rosemount, the one in Martin Marietta, so Rosemount. By just south by, is it 117 or?
52 South. I don't. I've never been there, but
Okay. At Marietta.
Sauti dai hasara. Kubonga ni biashara. Panda kangaja juu inaenda speed. Enda kwa church juu na feel sin. Pendeza mbogi ndo uweze fitin. Hanya mudenge ndo uweze mukis.
Rosemount.
Kubonga ni biashara. Sauti haitaki hasara. Ngori nikidai kwenda church niko temple, nikidai kula
This one here?
I'll believe you. I've never been there, but otherwise call Steve.
dem niko rental, nikijipata na mbogi ni sentimental, nikidai panda ganja ni
But I told
Okay, I'll talk to
rotenjo.
him
you.
Wa
Yep.
he must have not have gave you the pin.
kubonga ni biashara, kubonga ni
No problem.
But yeah, it's
biashara,
No, I've
going to.
sauti taki
been there before.
Okay, yeah, it's Martin Marietta and Rosemont.
hasara, sauti taki hasara.
No problem. All right,
All right, thank you.
Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti taki hasara.
thank you.
Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti taki hasara. Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara. Rudi kwa nyumba, rest your feet.
So sawa, sasa namaliza video hapa ama tuendelee?
Jueni kiatu ileta meal. Cheka ulibakisha nyongin.
Namaliza hapa alafu ndaanza ingine basi.
Kaa itoshi tafuta pedi.
Poa poa.
Kubonga ni biashara, sauti dai hasara.
Peace. I'm out for now.
Ngori nikidai fuga dem niko household, nikitaka lisha dem niko hustle, nikitaka ruka ball niko trouble, nikipatikana njege niko bango, nikipatikana nyege niko dango. Ngori kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti dai hasara. Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti dai hasara. Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti dai hasara. Kubonga ni biashara. Wa